Tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amekashifu viongozi kutoka eneo la Pwani kwa kukosa kujukumika ifaavyo katika vita dhidi ya matumizi ya mihadarati ambayo inahatarisha maisha ya wengi hususan vijana. Akihutubu wakati wa ufunguzi wa kongamano kuhusu mihadarati katika uwanja wa maonyesho ya kilimo eneo la Pwani, Gachagua amewataka viongozi wa Pwani kushirikiana na serikali katika kukabili dawa za kulevya. Shirika la NACADA limeorodhesha eneo la Pwani miongoni mwa maeneo ambayo yameathiriwa pakubwa na mihadarati.
Our porous borders and the open seas are under sharp focus. Rogue security and officers of other security agencies, state agencies, have been compromised in corruption by merchants of death for far too long. Brewers of poisonous alcohol, drug peddlers, and barons belong to jail. State officers abetting this illegal trade have no room under this administration. Your time is up. You have two choices: to work or simply just walk away. Life in Kirinyaga County, where police officers had the mindless courage to steal and sell toxic alcohol exhibits with sheer impunity, is shocking. And we are ready to send people to jail, including those who work for government. If you still want to serve this government, you must map out all official and non-official entry points.
Na maseneta.